Asante.
Hatuyajua kile kinakuleta mahali hapa na tulipenda tukujue. Before tukujue tutajitambulisha chipeke.
Ndio.
Mi naitwa Moise, mi njo mzazi yake ya Anifa hapa.
Ndio.
Maybe mke wangu naye atajitambulisha jina yake njo mjue.
Ndio.
Jambo kijana.
Jambo sana mama.
Ndio, na mimi kwa majina naitwa Joyce. Mimi ndio mamake ya Anifa.
Ndio.
So niliona tunakia tu ndani karibia nyumbani. Ningependa nijue lengo yako ya kufika mahali hapa.
Mimi lengo langu ni nimekuja kumchumbia mke wangu mtarajiwa. Ndio lengo nileta mahali hapa.
Unakuwa mbio sana. Twende polepole na maisha, unaweza kuelewa bimoya bimoya.
Ndio, ndio.
Nipenda kujua ko jina yako na we na mahali unatoka na kabila yako pia, juu tuelewe.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Jack. Nimetokea kule pande za Kongo, katikati ya Kongo. Kabila ambalo natokea ni kabila la Wavira, na mimi ni mmoja wao kwenye hiyo kabila, nimezaliwa huko.
Oh, hiyo haina na shida. Tutapenda nimuulize binti yangu hapa, na ni binti mtarajiwa mfamilia na tunampenda sana wazazi.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Anifa, we have a question. The time tuko hapa like a familia, unajua taratibu ya familia na tunaona hakuna kimwa kile una heshimu like bazazi. Na unajua discipline ya kabila yetu, why unatuletea mtu hatuna sehemu naye kanipale?
Mimi nampenda.
Oh, kaka, njuu ya usipoteze muda, sie kwetu na kabila yenu juu ya tunapendaka binti yetu aolewe na kabila ile tuko nayo pamoja, juu ya kuheshimu mamila.
Ndio. Ndio.
Sio kama ni juu pardon sana, kama itakuwa mbaya, hakuna fashi tena ya olewe na binti yetu. Sorry sana, unaweza kubeba njia sasa pa hiyo wakati.
Like,
Salama. Chukua nafasi.
asante.
Oh, pardon sana, unaweza sogea kidogo.
Hakuna problem.
Mu heshima, tafuta mzazi akutambulishe kiti, sio mama. Mi njo mkubwa wa hii nyumba, mi njo nakupatia kiti cha kuikala, mi njo papa. Ifo niheshimu.
Hakuna shida mzee.
Ya, ifo niheshimu. Ya, unaweza kubeba fasi, unaweza kubeba fasi.
Asante.
Ya. Mimi naona pa hiyo wakati mke wangu atajianzia hapo kujitambulisha na vingine vitafuata.
Jambo kijana.
Jambo.
Kwa majina naitwa Joyce. Mimi ndio mamake ya Anifa. So nami ningependa kufahamu pia, tunaona mnaingia pamoja. Anifa mwanangu, mimi nikuulize. Ulituletea mgeni, ningependa kumfahamu.
My husband to be.
Mume wangu najitambulisha.
Okay, mi njo mzazi wake Anifa hapa. Naitwa Moise mkifupi, na nilipenda kujua kwa jina yako na mahali unatoka na kabila yako.
Mimi kwa majina naitwa Chimanga. Mimi ni Mushi. Natokea tu hapo hapo Burundi, ndio natokea hapo Bujumbura, Mvira ndio naishi. Baada za Kinama huko Mabuyazi unaweza kunipata Chimanga.
Uko kabila gani?
Niko Mushi.
Mushi. Okay. Una mlengo gani na binti yetu?
Kuhusu Anifa kuna mpango mingi tunapangilia mimi naye.
Napanga tutengeneze naye maisha. Yaani siku za huko mbele tuitwe baba na mama.
Okay, nafurahi kusikia hivyo, ila nitaomba samahani kwa sababu nisingependa kudisappoint, ila nikwambie tu live, nikwambie ukweli. Familia yetu kulingana na mila na desturi, huwa hatupendi tuangushe mila na desturi. Tunaitaka mila yetu iende sawasawa kama gisi inakuwaga tu. Hatutaki kuwa napoteza mila yetu iende kwingine familia. So kulingana na mila na desturi ya familia yetu, hatuwezi kukuruhusu wewe kumuoa binti yetu kwa sababu uko kabila nyingine.
Asante.
I give up.
Oh. Anifa, Anifa, Anifa. Unajua sasa tunaenda jitambulisha leo. Mapesa za taxi yangu ziliisha, niliuza gari moja. Na hapa paycheck yangu inaisha kabisa. Nitapata paycheck nyingine mwaka. Sasa tukifika pale utanikopesha ile taxi yako. Hakuna sina kudote, sina pesa. Na kwanza kukuleta hapa nilitoa $20 yangu utalipa. Utalipa za gazi kabisa.
Jambo jambo humu.
Sorry kijana, unaweza simama kidogo. Unaweza simama kidogo. Kwa taratibu ya unaweza kuya wa kuchikiwa au kukataliwa ujue. Wakati unafika pa bazazi inabidi respect data ya kupachia kichwa ikale. Kabla ya kupachia wewe simama tu paka hivyo.
Ah, mtanisamee kidogo. Ukikuwa tajiri sa vile mie atuchungake.
Amchungake, oh, hakuna shida. Tajiri haifai kitu, adabu inatengeneza bimoya kwa maisha yako. Kama unakuwa tajiri hauna na adabu, hauwezi kujenga kesho yako. Tunakupatia kiti karibu.
Sawa sawa sawa.
Mkifupi nilipenda kujitambulisha mimi peke. Mimi naitwa Moise, niko mzazi yake ya Anifa hapa. Before nikuulize bingine, tapenda mke wangu naye ajitambulishe na bingine bitafata.
Ndio, nami kwa majina naitwa Joyce, mimi mamake ya Anifa. Ningependa kufahamu nawe pia
Ah, jambo tena, kama gisi nilivyosema, jina yangu ni Elon Musk na niko mtoto wa Donald Trump. Ninatokea kule South Africa. Nashangala kabisa kisa mnijui jina yangu kabisa, najulikana mahali popote, maana mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, pesa mingi na yalala.
uko kabila gani?
Kabila yangu ni Baluba, lakini sikuwa pena niwaambie tu.
Unafanya kazi gani?
Kama nilivyosema, mimi niko tajiri, niko na makazi, kila kazi unayowaza. Ninauza mandege huko, ninauza mabasi, ninaleta watu Afrika wanakuja huko Amerika. Yaani mimi ni mtu wa pesa sana, usijali kabisa.
Mbona kama unaongea kwa majidao, unajidai sana, unajikubali?
Ukikuwa tajiri sa vile mie ni lazima kabisa utaongea hivyo.
Umesema unatoka kabila gani?
Kabila sio ya maana, lakini niko na pesa mingi sana. Niko Baluba.
Mume wangu karibu.
Nakushikia kijana, kitu tupenda kusaidia kula kibazazi. Najua hauyakuwa mzazi na utakuwa mzazi. Unajipatia sifa ya mingi sana. Na mu maisha sio sifa. Maisha ni action. Na hiyo adabu tulikwambia kwa mwanzo. Unakuwa na sifa. Kuna kitu kimoja tu kile unatufurahisha ni kabila. Na njoo kabila tulikuwa tunatafuta muda mrefu. Binti yetu hapa anatuletea banaume tofauti sana, ba mingi sana. Kitu kinatupatia happiness ni hivyo tunakuta huko kabila yetu. Na tunashukuru kwa hiyo.
Hatutalefusha mambo, tunakupatia mtoto wetu. Na kile tutapenda tukutane na bazazi yako, tulete bazazi yako na tubafahamu na bini bitafata.
Ndio, asante. Hauta regret hii decision yenyewe ulimake. Nitakupatia pesa mpaka hizo nywele zitakutoka. Nashukuru sana.
Okay, asante, asante, asante. All right.
Kwani ufie tena? Wewe unashindaka kunaongea watu. Wewe unashindaka huko naongea watu. Unajua kama wewe ni mwimbaji haupashi kuwa naongea watu wengine. Wewe unaenda kuimba huko naangalia
Uko na batoto ba kwaya imoya. Kwa nini mnapigana jameni? Kwa nini mnapigana? Mnafia nini? Okay, mtulize hasira, tulizeni hasira, tulizeni hasira. Tulizeni hasira. Wote ni watoto wa kanisa moya. Mnaomba Mungu moya. Kwaya imoya, mnafia nini? Kwa nini mupigane? Kwa nini muwe na upendo wa unafiki? Mkiwa kanisani kwenye kwaya mnaimba, tunaona mnafanya vitu vizuri, tunaona kama mnatumikia Mungu, lakini nje huku mnakuwa mnapigana, sio vizuri. Watoto wa baba mmoja mnatakiwa mpendane, si ndivyo? Muoneshane upendo basi.
Samahani.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi. Sisi ni vijana. Hii ndio maandalio yetu ya leo tuliwaletea. Theme yetu ya leo ni upendo. Na tulipenda tu demonstrate aina tofauti ya upendo. Kama Wakristo mara mingi tunasema tuna upendo kwa sababu ni amri tuliachiwa eti tupendane. Lakini mara mingi swali ni kujiuliza, je, kweli una upendo? Mnaimba kwaya moya, mnaingia mkanisa moya, maombi moya, lakini kweli unampenda mwenzako? Wakati mwingine unajikuta una hasira na mwenzako pasipo sababu, wakati mwingine ndio una sababu. Lakini mhubiri wetu yuko anajiandaa leo kuja kutupatia neno la leo. Utafakari moyoni na ujiulize kama kweli una upendo wa kweli. Unapenda wenzako kazini, shuleni, popote uendapo, je, unaonesha ule upendo au la? Isiwe sawa unakia mkanisa unapenda, tunasalimiana, tunacheka, lakini muro yako ukishafika huko nje mnaanza semana kumgongo. Swali ni je, kweli uko na upendo ule wa Biblia? Upendo tunastahili tu demonstrate upendo kwa kila mmoja. Na wakati huu nilipenda niwakaribishie leo mhubiri wetu wa leo kutoka kwetu sisi wenyewe Kingdom Seekers. We present to you our very best, our one and only Sam Kanda.
Good afternoon, everyone.
Za mchana ndugu zangu,
I'm so happy to be here tonight.
nina furaha kuwa mahali hapa kwa siku ya leo.
Honestly, it's a privilege to be able to stand up here.
Kwa moja kwa moja ni furaha yangu mimi kuwepo mahali hapa pamoja nanyi.
And before I start,
Na kabla sijaanza,
I want to take this moment to thank God
nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Mungu
for allowing us all here to be here tonight.
kwa Mungu kuturuhusu sote tukuwa mahali hapa kwa siku ya leo.
I also want to take this moment to thank our leaders and our pastors
Nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru wasimamizi wetu au wachungaji wetu
for allowing us youth and trusting us to lead service today.
kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kuongoza kipindi hichi cha leo.
And I just want to reassure the pastors
Nataka kwamba kuhakikishia mapasta
that we're not taking this for granted.
kwa sababu kwa kuwa hatuchukui nafasi kama kawaida tu.
We appreciate it very much.
Tunafurahia na tunamwoa shukrani sana.
And lastly,
Na cha mwisho
I want to thank my family,
Nataka kushukuru familia yangu.
Honestly, I wouldn't be the person as I am today
Kiukweli nisingekuwa mtu kama hivi nilivyo leo
without the sacrifice that my family has made for me.
bila msaada au mchango wa familia yangu,
And I appreciate that very much.
na nafurahia hilo sana.
Before we read our word today, I would like to ask everyone to stand up.
Na kabla hatujaanza neno la leo, ningeomba kila mtu apate kusimama.
We're going to read in Luke chapter 6,
Tutakwenda kusoma kitabu cha Luka sura yake ya 6
verse 32
mstari wake wa 32
to 36.
mpaka mstari wake wa 36.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
if you love those who love you,
kama unawapenda wale wanaokupenda,
what benefit is that for you?
ni faida gani ambayo unaipata?
For even sinners love those who love them.
Kwa sababu hata wenye dhambi wanawapenda wenzao.
And if you do good
Na kama unafanya vyema
to those who do good to you,
kwa wale ambao wanafanya vyema kwako pia,
what benefit is that to you?
na ni faida gani kwa ambao unaipata?
For even sinners do the same.
Kwa sababu hata wenye dhambi wanafanya hivyo hivyo.
And if you lend
Na kama unawasoma wenzio,
to those from you expect to receive,
kwa wale ambao unategemea utakwenda kupokea na wewe pia yale ambayo umetoa,
what credit is that to you?
ina maana gani kwako wewe?
Because even sinners lend to sinners
Kwa sababu hata wenye dhambi huwa wanawaiga wenye dhambi
to get back the same amount.
kupata yale yale ambayo wamekwenda kuyatoa.
But love your enemies
Inasema kwamba penda maadui zako
and do good
na ufanye vyema
and lend,
na uwaige
expecting nothing in return.
na usitegemee chochote kutoka kwao, ambao sehemu ambayo umepana usitegemee kupokea,
And your reward will be great.
na faida ambayo utakwenda kuipata hapo baadaye itakuwa ni nzuri,
And you will be sons of the Most High,
na utakuwa mtu ambaye ni mkuu sana.
for his kind is ungrateful and the evil.
Kwa sababu ukarimu wake ni mzuri,
And the Bible says, be merciful,
na Biblia inasema kuwa mtu mwenye huruma,
even as your Father is merciful.
kwa sababu baba yako naye pia ni mwenye huruma.
We may have a seat.
Tunaweza kuchukua nafasi.
So, as we saw the sketches here today,
Na kama ambavyo tuko hapa siku ya leo,
we saw the man that was down,
tumeona yule mwanaume ambaye alikuwa amelala chini,
and everyone kept passing him by.
na kila mtu, watu wengi tofauti walikuwa wanampita,
But there was only one person that stood there and said, let me help them.
na kuna mtu mmoja ambaye alisema kwamba acha mimi nimsaidie huyu mtu.
A lot of people nowadays are very selfish.
Na watu wengi kwa siku kama na leo ni wanafiki,
They only care about themselves.
huwa wanajali kuhusu wao peke yao.
The theme of today,
Kichwa cha neno siku ya leo,
I'm calling you guys
ninawaita
for an action.
nyinyi kwa nani? Kwa matendo.
I want every single person here today,
Na hitaji kila mtu ambaye yuko mahali hapa, na kama utakavyokwenda nyumbani,
as we go home, I don't want us to go home the same way.
sitaki sisi wote turudi nyumbani kama tulivyokuja.
I want everyone to look inside their hearts
Na nataka kila mtu aangalie moyoni mwake
and see the change that they have to make.
na kuona mabadiliko ambayo unahitaji kuyafanya ndani yao.
I'm calling you guys out today
Nawaita nyote kwa siku ya leo, kwa sababu sisi kama Wakristo
because as Christians, we're not meant to stay the same.
hatukuumbwa kubaki vile vile kama tunavyokuwa.
So basically what I want to tell you guys
Na kwa kawaida kitu ambacho nataka niwaambie nyote,
is how can you love difficult people?
na ni namna gani unaweza kuwapenda watu tofauti,
Because it's not easy.
kwa sababu sio rahisi.
There's a lot of people who talk behind your back.
Kuna watu wengi ambao wanaongea nyuma ya pazia.
There's a lot of people who want you to fail.
Kuna watu wengi ambao wanataka wewe uanguke.
Those are the difficult people.
Wao ndio watu ambao ni tofauti.
But the Bible says, love your enemies.
Kwa sababu na Biblia inasema kwamba wapende adui zako.
And the reason why the Bible says love your enemies
Na sababu ambayo inafanya Biblia iseme kwamba tuwapende maadui zetu,
is because the one who first loved you has called you to love.
kwa sababu yule aliyekuita wewe alikuita ili uwe na upendo.
Because we're called here for a purpose.
Kwa sababu tuliitwa hapa tukiwa na kusudi.
Every single one of you guys have a purpose.
Kila mtu ambaye yuko mahali hapa yuko na kusudi lake kuwepo mahali hapa.
And we're called to live out the purpose that God has called us to live out.
Na tumeitwa kuishi ule upendo ambao Bwana alituita kuishi.
But for you to live out the purpose that you've been called to live,
Sababu tunapoishi katika ule upendo ambao tumeambiwa na Mungu tuje kuishi,
you have to learn how to love difficult people.
unahitajika kusoma au kuiga ni namna gani unaweza kupenda.
Because we're called to extend God's mercy to others.
Kwa sababu tumeumbwa kuonesha ule mfano wa huruma ya Mungu kwa wengine.
God has showed us mercy.
Mungu alituonesha sote huruma.
He showed us great things.
Alituonesha mambo mazuri.
But all he asks is that you show the same mercy that God has first shown you.
Na Mungu kikubwa ambacho amekituma kwetu sisi tukifanye ni kuonesha ule upendo na huruma ndani yetu.
Because God first showed you that mercy.
Kwa sababu mwanzo Mungu alionyesha ule upendo na huruma.
Now you have to give it back.
Na wewe pia unahitaji kurudisha ule upendo na huruma ya Mungu.
Basically, God has called us to live out his mission.
Kwa kawaida Mungu alituita tuje kuishi ule mfano wake au kuiga
That he's chosen you
ule ambao amekuonesha wewe
to walk upon this earth
kutembea kwenye huu ulimwengu
and show the mission that God has called you to live.
na kuonesha ile nia au kusudi la Mungu kuwepo mahali hapa kwa siku ya leo.
Don't take it for granted,
Usichukue kiukawaida au mzaha,
because you're called for a greater purpose.
kwa sababu umeitwa kwa lengo au kwa namna ambayo Mungu amekwenda kukuitia.
So the Bible says, respond lovingly to an unloving world.
Mungu amesema kwamba tujibu kwa upendo.
Respond lovingly to an unloving world.
Ujibu kwa upendo kwa ulimwengu wa upendo.
Hoping for nothing in return.
Na usiwe na ule moyo wa kutegemea kwamba au kutegemea utarudishiwa.
Do good because it's the good.
Fanya vyema kwa sababu ni vizuri kuifanya.
You do good because God has first shown you his good grace, greatness.
Unafanya vizuri sababu Mungu amekuonesha mazuri kupitia neema yake.
Now all you have to do is just give back the same love that God first gave you to the world.
Na unapaswa kuonesha ule upendo ambao Bwana amekupa kabla hata wewe hujaupa wengine.
So the culture tells us to match the energy.
Makabila hutuambia tufanye hivyo hivyo.
So basically, if someone does something bad to me,
Kwa kawaida kama mtu amefanya kitu kibaya kwangu,
I have to match their energy.
napasha kutembea sambamba na jinsi yeye alinifanyia mimi.
That if they do bad to me, you know what? I'm going to do bad to them.
Na kama amenifanyia kibaya na mimi nitamfanyia kibaya pia.
But God says, love them anyway.
Lakini Bwana anasema wapende hivyo hivyo.
If they do bad to you,
Hata kama wakifanya mabaya kwako,
I'm still going to love them.
wewe baki kuwapenda tu.
Because that's what I'm called to do.
Sababu hiyo ndio kusudi ambalo umeitwa hapa duniani.
I want us as youth
Na wahitaji nyinyi kama vijana kuelewa kwamba
to understand that we don't compare to what culture says we should compare to.
hatupashi kujifananisha kama makabila yetu yanavyotufananisha.
The way culture moves in this world,
Kwa sababu namna ambayo makabila yanatembea kwenye hii dunia
it doesn't align with our lives.
haiendani na kusudi letu hapa duniani.
We're going to open our Bibles to John 15,
Tutakwenda kufungua Biblia zetu Yohana 15
verse 9 to 12.
mstari wa 9 mpaka 12.
And the Bible says,
Biblia inasema,
as the Father loved you,
kama vile Baba alivyonipenda mimi,
I also loved you.
nami nilivyowapenda nyinyi,
Abide in my love.
kaeni katika pendo langu.
If you keep my commandments,
Mkizishika amri zangu
you will abide in my love.
mtakaa katika pendo langu,
Just as I have kept my Father's commandments
kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu
and abided in his love.
na kukaa katika pendo lake.
Those things that I have spoken to you,
Hayo nimewaambia
these things that I have spoken to you, that my joy may remain in you,
ili furaha yangu iwe ndani yenu,
that I can walk in joy and my joy can be full.
na furaha yenu itimizwe. Amri ndiyo hii, mpendane.
This is my commandment,
Hii ni amri yangu,
that you love one another as I have loved you.
mpendane kama nilivyowapenda nyinyi.
Like I previously said,
Kama nilivyosema hapo mwanzo,
when loving them is hard,
kama upendo unakuwa na ugumu kidogo,
that's the hardest things that we can do as Christians.
na hicho ni kitu kigumu ambacho tunaweza kufanya sisi kama Wakristo,
Walking in a pathway
kutembea katika njia
that aligns with God.
ambayo iko sambamba na Mungu,
Just like when Jesus was on the cross,
kama ambavyo Yesu alikuwa msalabani,
when he was at his hand,
kama alivyokuwa kwenye mkono wake,
he knew that even though it was hard,
alijua hata kama ilikuwa ngumu,
he called and he cried out that we should be forgiven.
na alilalamika na kulia kwamba na kusema kwamba sote tunahitaji kusamehewa, maana tujue tulikifanyalo.
The way to know a true follower of Christ
Njia ya kujua uhakika utumishi wa Mungu namna gani unaweza kutembea,
is not about how religious we are,
sio kikabila,
but it's how loving we are to others.
ni namna ambayo tunawapenda wengine.
I want you guys to know the way you treat other people matters.
Nataka ujue kwamba jinsi ambavyo unawachukulia wengine pia ina maana fulani.
Many of us walk in this world without a mirror of reflection.
Wengi wetu huwa tunatembea kwenye hii dunia bila ile baraka ya neno la Mungu ndani yetu.
So God has called us to reflect his mirror,
Na Bwana ametuita tuwe kama kioo kwa wengine,
to reflect his mirror to the world.
tuwe kama kioo kwenye hii ulimwengu wote.
But many of us don't want to reflect that mirror of God.
Na wengi wetu huwa hawataki kuwa kama kioo.
When they see us, they don't see us as Christians.
Wakituona kwa nje huwa watuone kama tuko Wakristo.
But they don't see the mirror of God that he's called us to mirror in this world.
Na unapotembea watu huwa hawakuoni kama kioo cha Mungu au mfano wa Mungu ndani yako,
Because we don't want to give it back to the world.
kwa sababu huwa hatutaki kuupa ulimwengu.
We don't become what we need to become
Hatui jinsi tunavyotaka kuwa, tunabaki sisi kama tulivyo.
by remaining who we are. It's hard to change.
Ni vigumu kubadilika.
But I want you guys to know that we're called to embrace the hardness that the Bible tells us to embrace.
Nataka nyote mjue kwamba tumeitwa kukumbatia na kuyashika yale maneno ya Mungu ambayo ametuita kuyashika.
We're not called to compromise.
Hatukuitwa ili kuya
Compromise.
compromise.
Basically, we're called to fight.
Tumeitwa kupambana.
We're literally called to fight this hard battle.
Tumeitwa kupambana huu kwenye hii vita ngumu ambayo tunayo,
Because this battle is really hard against people that are always fighting against us.
kwa sababu Biblia iko kinyume na wale watu ambao wanapambana pamoja nasi,
That we're called to embrace the battle.
kwa sababu tumeitwa kukumbatia vita.
That no matter what happens,
Haijalishi nini kinatokea, unakubaliana na ule na kupigana na ile vita, na kubaliana kumpenda yule mtu,
I accept this battle. I accept that I'm going to love that person. I accept that even if that person has done me wrong,
hata kama yule mwanaume, ule mtu ambaye nampenda ananifanyia mambo mabaya,
even if that person is talking behind my back,
hata kama yule mtu anaongea nyuma ya pazia, nitakwenda kumpenda,
I'm going to embrace it. Because we're called to embrace the battles against us.
kwa sababu tumeumbwa kuwapenda wengine kama jinsi Mungu alitupenda.
So now the world criticizes us.
Na dunia inatusengenya.
I want you guys to know that there's a reason
Nataka nyote mjue kwamba kuna sababu
why Jesus and God
kwa nini Mungu na Yesu
has called every single one of us
alimuita kila mmoja wetu
to To fight and to love no matter what.
Kupigana na kupenda haijalishi nini.
Because God has full confidence in you.
Sababu Mungu ana ubora au ana ujasiri ndani yake kutuhusu sisi.
He has full confidence in you that you can do his mission upon this world.
Mungu ana ujasiri kwamba unaweza kufanya hivyo kama alivyotuagiza kufanya.
So the world criticizes us because they don't understand our mission.
Na ulimwengu hutusengenya sababu haujui kusudi au ni
The mission that we have.
malengo ambayo tumeitwa kwenye hii dunia kuyafanya.
They don't understand the weight that we walk with.
Hawaelewi ni namna gani tunatembea.
But even if we walk with the weight on our backs,
Hata kama tunatembea na njia ambayo iko nyuma yetu,
the weight that we have on our backs,
hata kama tunatembea kinamna ambayo mizigo na mizigo ambayo tumeibeba kwa kifupi.
we know that the world will never understand.
Tunajua kwamba ulimwengu kama huwezi kuelewa.
But we walk with God himself.
Tunatembea na Mungu mwenyewe.
That even if we walk with the weight on our backs,
Hata kama tunatembea na mizigo nyuma yetu,
the battle that we're going against,
hata kama na vita ambayo tunaitembea, na upendo ambao tumeitwa kufanya,
and this battle about love, it won't be hard because we walk with God on our side.
haitakuwa ngumu kwa sababu tunatembea na Mungu pamoja nasi.
So
Na
the culture says fall in love.
makabila yanasema anguka kwenye mapenzi,
But God says walk in love.
lakini Mungu anasema kwamba tutembee katika upendo.
You guys have to understand that how many things
Nyinyi mnapaswa kuelewa kwamba ni mambo mangapi
that falls breaks.
ambayo anguko inaleta, inavunja.
The world is telling us to fall in love,
Makabila huwa yanatuambia kwamba tuanguke katika mapenzi,
but they don't understand that everything that grows
lakini hawaelewi kila kitu ambacho kinakuwa
becomes stronger.
huwa kinakuwa kina nguvu.
So that's why the Bible says walk in the love.
Na hiyo ndio maana Biblia inasema tembea katika mapenzi.
Culture says
Makabila yanasema
that you should marry the person that you love.
kwamba unapaswa kumuoa mtu ambaye unampenda.
But God says love the person that you marry.
Lakini Biblia inasema umpende mwanamke ambaye unamuoa.
There's difference there.
Kuna utofauti hapo.
That I don't walk this pathway,
Kwamba sipendi njia
that I choose who to love.
ambayo nimechagua kupenda.
But I walk this pathway that even if I love you,
Natembea kwenye hii njia, hata kama nakupenda, nakupenda sababu nakupenda,
I love you because I love you. Without anything.
bila chochote kile.
You haven't given me anything.
Haujanipa chochote kile na sijakupa chochote kile, lakini nabaki kukupenda.
I haven't given you anything. But I still love you. That's what we're called to do.
Na hicho ndicho ambacho tumeitwa kukifanya.
And every single time, we're supposed to walk in that.
Na kila muda tunahitaji kutembea katika hiyo njia
And embrace the battles of loving no matter what.
na kuyakumbatia ile vita ambayo tunapigana, haijalishi nini.
I want you guys to know that if they stare at you
Na nataka kuambia kwamba hata kama wanakusengenya
and they don't understand why you still love that person,
na hawaelewi kwamba ni kwa nini unaendelea kumpenda mtu fulani,
why do you still forgive that person?
kwa nini unaendelea kumsamehe yule mwenzio,
They've hurt you and hurt you and hurt you.
wamekuumiza na kukuumiza na kukuumiza, lakini bado unazidi kuwapenda.
Why do you still forgive them?
Kwa nini unaendelea kuwapenda hao watu ambao wanakuumiza kila siku?
I want you guys to know that if they stare,
Nahitaji nyote kujua kwamba na hata kama wanakusengenya, hata kama wanakuhukumu, hawaelewi,
they judge, they don't understand, let them stare.
waache hivyo hivyo,
You can't blend in when you were meant to stand out.
sababu hauwezi kuwa busy na hao watu ikiwa
And you
wanaendelea kusengenya,
were meant to stand out.
na umeumbwa kubaki imara.
So now as we move on,
Na kama tunavyoendelea,
I want to call for maturity.
nataka kuita ukuaji.
In Hebrews chapter 6, verse 1,
Waibrania sura 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, therefore,
kwa hiyo
Leaving the discussion of elementary principles of Christ. Hebrews chapter 6, verse 1. It says, therefore,
Kwa sababu hiyo
leaving the discussion of elementary principles of Christ,
tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo,
let us go on to perfection,
tukaze mwendo ili tufikilie utimilifu,
not laying again
tusiweke msingi
the foundation of repentance
tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai,
from dead works
na wa kuwa
and of faith towards God.
na imani kwa Mungu.
And faith towards God.
Kuwa na imani kwa Mungu.
So we stop there. So after a while,
Na baada ya muda,
so this verse is calling us
hii verse inatuita kwamba
to perfection,
tuwe watimilifu,
that we walk a Christian life
kwamba tunatembea kwenye maisha ya Kikristo
of elementary school.
na kama darasa la utimilifu.
That every single time we come here,
Na kila mara tunapokuja mahali hapa,
it's like we don't expect nothing from whenever we come here.
kwamba hatutegemei chochote hata kama tunakuja hapa.
That we're walking the same pathway every single time.
Na tunatembea kwenye njia ambayo imenyooka sote kwa ujumla.
But the Bible is calling us to perfection.
Na Biblia imetuita kuwa watimilifu.
After a while,
Kwa muda kidogo,
I shouldn't be tempted by what you should tempt me last year.
siwezi kutembea kama ambavyo umetembea mwaka jana.
I shouldn't be tempted.
Siwezi kujaribiwa kama nilivyojaribiwa mwaka jana.
There's a way of maturity
Kuna namna ya ukuaji
that we've been called to walk with.
ambayo tumeitwa kutembea ndani yake.
That I am calling you guys to walk in the maturity of Christ.
Na nimewaita nyote hapa kutembea katika ukuaji pamoja na Mungu
That God has called us to mature.
ambayo Bwana ametuita sisi kukua ndani yake,
To mature in our faith.
kukua kiimani,
To stop walking the elementary faith.
tusiendelee kutembea katika darasa ndogo.
Because for us to reach the level of maturity,
Kwa sisi kufikia ule ukuaji
we have to mature.
tunahitaji kukua.
Our brains have to mature.
Ubongo wetu unahitaji kukua,
The way that we walk have to mature.
na jinsi ambavyo tunatembea tunapaswa kuwa na ule ukuaji, na njia ambazo tunazichukua nazo zinapaswa kukua na ukuaji,
The pathways that we take have to mature. And most importantly, the people that we surround ourselves with have to mature.
na watu ambao wanatuzunguka pia nao wanahitaji kuwa wamekuwa kiimani,
To be freed enough from apology.
kuwa huru na kuwa mtimilifu.
So for you to be freed from an apology
Kwa wewe kuwa huru kwenye msamaha
that you might never get.
ambao uweze kupata.
So most of us, we walk in this maturity that is not mature yet.
Na sote huwa tunatembea kwenye huu ukuaji ambao unaonekana kama ukuaji,
And the reason why we hate so much
na sababu ambayo inatufanya tunachukia sana
is because we wait for that apology that we might never get.
ni kusubiri ule msamaha ambao hatuwezi kuupata kama.
So what I'm calling you is to mature enough to understand that you might never get that apology.
Na nilichokuitia hapa ni kuwa na ule ukuaji ya kwamba hauwezi usitegemee kuupata ule msamaha ambao unasubiria.
Because even if you don't get it,
Hata kama uweze kuupata
it's completely fine.
ni vizuri sana, kwa sababu hausubiri ule msamaha, unautoa pia, unaweka pembeni,
Because you're not waiting for that apology. And you take it away. Because you walk in the maturity of Christ.
kwa sababu unatembea katika ukuaji pamoja na Mungu,
Because it doesn't matter.
kwa sababu haijalishi
Maturity
utimilifu wao,
doesn't mean you don't feel it.
ukuaji haumaanishi kwamba uweze kusikia, kuhisi,
But it means that you have to restrain from it.
na inamaanisha kwamba unaweza kuwa unahitaji kuwa mwenye nguvu.
The reason why I say maturity doesn't feel like it's going to be, maturity doesn't mean you don't feel it.
Na jinsi ambavyo ukuaji haumaanishi uweze kusikia, kuhisi,
And why I say that you have to restrain from it
Na kwa nini nimesema unahitaji kuweka nguvu ndani yake?
is because anger,
Ni kwa sababu hasira,
gossip,
kutetana au kusengenyana,
all of those things you're going to feel.
hayo yote utakwenda kuyahisi ndani yako,
And all those things are going to come against your lives.
na hayo yatakuja kama yatakuja kinyume katika maisha yako.
But with maturity,
Na ukiwa na ule ukuaji,
you have to restrain away from it.
unahitaji kuweka pembeni yale yote,
That you're going to be angry.
na kwamba utakwenda kuwa na hasira,
You're going to sometimes you want to be tempted to gossip.
na pia utakwenda kujaribiwa kwa kutetana,
And you're called to mature.
na umeitwa kuwa na ule ukuaji.
That when you mature,
Na ukiwa utakuwa na ule ukuaji ndani yako na ile hisia za hasira,
the feelings of anger, you're going to restrain away from it
utakwenda kubakiza chini au kuweka pembeni, kwa sababu unatembea katika ule ukuaji.
because you walk in maturity. The way you treat God's people,
Kwa sababu namna ambayo Mungu aliwachukulia wanadamu,
the way you treat God's people
jinsi ambavyo unawachukulia watu wengine
is married to your purpose.
inamaanisha kusudi lako ambalo unalo.
We often forget
Mara nyingi huwa tunasahau
that the way we treat God's people
namna ambayo tunawachukulia wana wa Mungu.
sometimes determine the process and the purpose that God has for you
Muda mwingine huwa ina maana au inafumbua kusudi ambalo Bwana amekuita kwenye dunia na ile ahadi ambayo Bwana ametupatia.
and the promise that God has called you to walk with. So every time we treat people wrong,
Na kila muda ambao unachukulia watu vibaya au unawafanyia watu mabaya,
we don't do the right to people.
muda ambao unawafanya mambo ambayo hayastahili kwa watu,
We don't understand that we're rendering the promise of God for our lives.
na hatui tunatembea kwenye ule kusudi ambalo Bwana ametuitia hapa duniani.
So I'm calling upon you guys
Na waletea kwenu nyinyi nyote
to be curious,
kuwa kutaka kujua mengi
not judgmental.
na sio kutetana.
To be curious, not judgmental.
Kuwa usiwe mtu wa kujaji wengine, wa kuhukumu wengine.
The reason why we're so judgmental
Na sababu ambayo inakuwa inatufanya sote tuwe watu wa kuhukumu
is because we're not curious enough to understand why that thing happened.
na ni kwa sababu sote tunakuwa kama hatutaki kuyaelewa yale ambayo ni ya Mungu.
We're not curious enough to understand why that person did that thing to me.
Na hatui watu wa kukaa chini na kutafakari ni kwa nini ule mtu alinifanyia hivi.
We're not curious enough to say, why did that person do that thing to someone else?
Na hatui watu ambao tunakaa chini kujiuliza wenyewe ni kwa nini ule mtu amemfanyia ule mwenzie hivi.
We're so quick to judge
Tuko haraka kuhukumu
that we forget
ambayo inatufanya tusahau.
to first be curious.
Na lakini cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho ni kuwa mtu ambaye unapenda kufikiria kabla ya kutenda.
So we're representing God.
Tunamtambulisha Mungu kwenu.
We're representing God on this earth.
Tunamtambulisha Mungu kwenye hii dunia.
Every single pathway that we walk, we represent God.
Na kila hatua ambayo tunaipiga na njia ambayo tunaitembea huwa tunamtambulisha Mungu ndani yake.
I want you guys to think about this.
Nahitaji nyote kutafakari kuhusu hili.
For some people,
Kwa watu wengine,
you'll be the only version of God that they see.
unaweza kuwa mfano wa Mungu ambao wao wanauona ndani yako.
For some people, you'll be the only version of God that they see on this earth.
Kwa watu wengine, unaweza kuwa mtu pekee ambaye wanauona uwepo wa Mungu ndani yako.
And I'm calling you guys
Na nakuita kwa siku ya leo,
that when they see Christ on Judgment Day,
siku ambayo watamuona Mungu ile siku ya hukumu,
and God is calling you guys
na Mungu anakuita
to show them exactly who God is.
na kuwaonesha ni namna gani Mungu yuko, ama ni Mungu ni nani.
I want them, when they see God on Judgment Day,
Na waambia kwamba siku ambayo watamuona Mungu ile siku ya hukumu,
I want them to say to God
nahitaji wao waseme
that he looks familiar.
kwamba Mnafanana naye.
Because they had one small encounter.
Kwa sababu
They had one small encounter.
wamefanya mkutano mara moja,
That they had one small encounter with someone on earth
kwamba wamekutanana na mtu mmoja katika dunia,
who looked exactly like God.
mtu ambaye alionekana kama mfano wa Mungu.
So the reason why I say this
Na sababu ambayo nifanye niseme hivi
is because you are the version of God
ni kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu kwenye hii dunia.
on this earth. So I'm calling you guys
Na waita nyote kwa siku ya leo
that when they see God,
kwamba wakimwona Mungu
I want them to say they saw you
unahitaji waseme hayo kwako wewe kama mfano wa Mungu,
as a reflection of God. And they see you, they see God in you.
na wamuone Mungu ndani yako.
That's the weight that we walk with on our shoulders.
Na hiyo ni ndio namna ambayo tunapaswa kutembea,
That we're literally a representation of Christ
na kwamba tuwe kama mfano wa Mungu peke yake,
to show out to the world.
kuonesha ulimwengu.
That if it's not me, and if it's not you, to show the people the way God has loved you
Na kama sio mimi na kama sio wewe, kuonesha watu namna ambavyo Mungu anakupenda na kuonesha ulimwengu,
and to show it out to the world. Basically, who would that be?
huo atakuwa ni nani?
It's only you.
Ni wewe peke yako.
You're called for a purpose.
Umeitwa kwa kusudi,
And this purpose is to live out God's mission.
na hiyo kusudi ni kuishi ndani ya kusudi lake Mungu.
So I'm going to end it off with this poem.
Nitakwenda kumaliza na hili,
And some of us have heard this poem before.
na inawezekana wengi wenu wameshawahi kusikia hili neno,
And this poem goes like this.
na haya yanakwenda kama hivi.
People are often unreasonable.
Watu wengi huwa hawana sababu,
People are often selfish.
wale wengi ni wanafiki,
People are often self-centered.
wengine tena ni wakuta kushutumu,
But God has called us to forgive them anyway.
na Mungu ametuita sisi kuwasamehe hao.
Because sometimes if you're kind,
Kwa sababu muda mwingine ukiwa mtu mkarimu,
people may accuse you of being selfish.
watu wanaweza kukuteta kwa ubinafsi wako.
But the Bible says be kind anyway.
Kwa sababu, na Biblia inasema kwamba kuwa mkarimu hivyo hivyo.
Sometimes when you're successful,
Muda mwingine ukifanyikiwa,
you will win some people who want you to fail.
utawashinda wale watu, au utakutana na wale watu ambao wanakuombea wewe ushindwe.
When you're successful,
Ukiwa umefanyikiwa,
you win some true enemies.
utakutana na maadui wengi kwa kweli.
But the Bible says succeed anyways.
Na Biblia inasema kwamba fanyikiwa hivyo hivyo.
If you're honest
Na kama ukiwa muwazi na mkweli, watu wengi wanaweza kukusaliti.
and open, people may cheat you. But the Bible says be honest anyway.
Na Biblia inasema kuwa muwazi hivyo hivyo.
Sometimes you have to understand
Muda mwingine unahitaji kuelewa kwamba
what you spend years building,
na kitu ambacho umefanya miaka ukikijenga,
someone could destroy it overnight.
na mtu mmoja anaweza kukiharibu kwa usiku mmoja.
But the Bible says build anyway.
Na Biblia inasema kwamba endelea kujenga, usichoke.
If you find peace and happiness,
Ukiupata amani na upendo,
people may be jealous of you.
watu wengi wanaweza kuwa na wivu kwako.
But the Bible says be happy anyways.
Lakini Biblia inasema kwamba kuwa na furaha hivyo hivyo.
The good you do today,
Mazuri ambayo unayofanya leo,
people often forget tomorrow.
watu wanaweza kuyasahau yote kesho.
But the Bible says do good anyway.
Lakini Biblia inasema kwamba endelea kujenga.
Give the best that you have,
Pana yale mazuri ambayo unayo
and it may never be enough.
na hayawezi kuwa na mwisho.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema kwamba
give the best that you have anyways.
endelea kuyapana yale mazuri ambayo unayo.
I want you guys to remember
Nahitaji nyote kukumbuka kwamba
that in the final days,
katika hizo siku za mwisho,
it's not between you and them.
sio haitakuwa baina yako wewe na wao,
It's going to be between you and your God.
itakuwa ni baina yako wewe na Mungu.
So now I ask you guys,
Na nawauliza nyote kisimu hapa, nawaita nyote
I'm calling you guys for a bigger purpose,
kwa kusudi kubwa,
to want something greater.
Kuhitaji kitu kizuri kikubwa,
than to do something anyways,
lakini uendelee kufanya hivyo hivyo, usichoke.
no matter what.
Haijalishi nini.
So now, why not you?
Kwa nini sio wewe?
Why can't you be the person that changed someone else's lives?
Kwa nini usiwe mtu ambaye utakwenda kubadilisha maisha ya mwingine?
Why can't you be the person that changed someone's life
Kwa nini hauwezi kuwa mtu ambaye utabadilisha maisha ya mwingine?
just because you showed God's love to them?
Kwa sababu umekwenda kuonesha upendo wa Mungu ndani yako kwa wao.
Nothing big,
Sio, hakuna kikubwa, hakuna kidogo,
nothing small, but just the love that God gave you.
lakini ule upendo ambao Mungu amekwenda kukupatia,
And you're saying to yourself that you're not going to keep it to yourself.
na unasema kwako peke yako, hautauacha ule upendo ubaki ndani yako, au haikuumba ule upendo wa kuumbwa ndani yako ili ubaki ndani yako.
You're not meant to keep it to yourself. You don't have the courage to keep it to yourself.
Hauna nani sababu ya kuendelea kubaki na ule upendo ndani yako.
You don't have the strength to keep it to yourself.
Hauna nguvu ya kuendelea kuchunga ule upendo ndani yako.
That no matter what, that love has to be given out to the world.
Haijalishi nini, ule upendo wako unahitajika kuwapatia wengine.
Basically, whether you love it
Kwa kawaida iwe unapenda au usipende,
or not, that love has to be given out to the world.
ule upendo unahitajika kupatia ulimwengu.
Basically, it's not your choosing to choose.
Na hiyo sio chaguo lako peke yako,
You're not meant to choose.
au kuumbwa ili kuwa na chaguo.
It's not your decision to love.
Sio maamuzi yako wewe mwenyewe.
It's God's decision in you to call you out and love.
Ni kusudi la Mungu ndani yako ambayo amekuambia upende ule.
Basically, you don't choose.
Kwa kawaida huchagui.
I don't choose.
Sichagui.
None of us choose.
Hakuna yeyote ambaye unachagua.
But because the mighty God has called you,
Kwa sababu Mungu peke yake mtakatifu amekuita,
you are going to do it.
unahitajika kufanya hivyo kama alivyosema.
You are going to live out his mission.
Unahitajika kuishi ule upendo wa Mungu.
You are going to bring people to God
Unahitajika kuwaleta watu kwa Mungu, kuwasogeza.
because God has first shown you that same love.
Kwa sababu Mungu alikuonesha ule ule upendo ambao utakwenda kuonesha kwa wengine.
And now I'm living out my purpose.
Na hauishi kwa kusudi lako mwenyewe.
I'm living out my walk.
Siishi
I'm living my walk.
naacha kazi yangu.
I'm living my walk
Na uishi ule kazi wangu.
because I'm living the walk that God has called me to walk.
Kwa sababu naishi yale matembezi ambayo au hatua ambazo Bwana ameniita nizipige hapa duniani.
It's so important for us to understand
Ni muhimu sana kwetu sisi
that
kwamba
it won't be easy.
haiwezi kuwa rahisi.
That it won't be easy to walk that pathway.
Kwamba haiwezi kuwa rahisi kutembea kwenye hii njia.
But like I said prior,
Na kama nilivyosema hapo nyuma,
when the battle is hard,
vita ikiwa ngumu,
that's the easiest it will ever be.
huo ndo urahisi zaidi ambao unaonekana ndani yake.
Because when the battle is hard,
Kwa sababu kama vita inakuwa ngumu, kuna sababu ambayo imeifanya hiyo vita iwe ngumu kwako.
there's a reason it's hard. Because God has called you to live that hard battle.
Kwa sababu Mungu amekuita hapa duniani kuishi ule uvita ambao unaishi nao.
Because he trusts in you enough
Kwa sababu Mungu amekuita kupenda, kubadili maisha ya wengine, na ana ujasiri ndani yako kupitia wewe.
to change people's lives. And he has full confidence in you that even if it's hard,
Kwa sababu
even if it's hard,
hata kama inakuwa ngumu, huwa ni rahisi, kwa sababu unatembea na yeye Mesaya mwenyewe.
it's easy because you walk with the mighty God on your side. So to end it off,
Na kwa kumalizia,
I want to call you guys out.
nataka kuwaita nyote ambao mko hapa.
Why can't you
Kwa nini
be the person
usiwe mtu
who changed someone else's life?
ambaye una ule msukumo kumbadilisha mwingine?
Because God has first loved you.
Kwa sababu Mungu alikupenda wa kwanza.
Let's walk this pathway.
Acha tuanze tutembee kwenye ile njia.
Let's embrace this mission.
Acha tukumbatie hii kusudi ambalo Mungu ametuita hapa duniani.
Let's love this mission.
Acha tuupende ili kusudi ambalo Mungu ametuambia.
And let's walk hand in hand
Na tutembee mkono kwa mkono,
with our brothers and our sisters,
tukiwa na madada na wakaka pia,
with the love that God has loved us with.
kwenye ule upendo ambao Mungu ametupa sote, kwa sababu tumeitwa kuishi wa upendo, kuishi ile kusudi ya Mungu hapa duniani.
Because we're called to live out the mission of God. Thank you very much, guys.
Na washukuruni sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Umeshakula, tumeshashiba, si ndio?